Na twasoma maneno haya: tunajua sana sababu wanayosikiliza wanapokusikiliza na wanaponong'ona. Wanasema hao madhalimu kuwaambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza. Ninyi hamufuati isipokuwa mtu aliyelogwa. Tazama jinsi wanavyokupigia mifano ya uongo, mara kulogwa, mara muongo. Basi wakapotea, kwa hivyo hawawezi kupata njia ya kuwapeleka katika haki. Kwa mujibu wa Uislamu, haya ni maneno ya Allah. Ukiyachunguza maneno haya ya Allah utagundua kuwa Allah anasema Wayahudi walikuwa wakisema uongo kwamba Muhammad amelogwa. Nitarudia tena maneno haya ya Surat Ban Israel kwamba tunajua sana sababu wanayosikilizia wanapokusikiliza na wanaponong'ona. Wanaposema hao madhalimu kuwaambia Waislamu kwamba kwa ajili ya kutaka kuwapoteza. Ninyi hamfuati isipokuwa mtu aliyelogwa. Tazama jinsi wanavyokupigia mifano ya uongo, mara kulogwa, mara muongo. Basi wakapotea, kwa hiyo hawawezi kupata njia ya kuwapeleka katika haki. Kwa mujibu wa Uislamu, haya ni maneno ya Allah. Ukiyachunguza maneno haya ya Allah utagundua kuwa Allah anasema Wayahudi walikuwa wakisema uongo kwamba Muhammad amelogwa. Ndiyo maana Allah akaleta aya inayosema kwamba hayo ni maneno ya kuwapoteza Waislamu. Lakini swali ambalo sote tungejiuliza, je, Wayahudi walisema uongo kuwa Muhammad hakulogwa? Je, maneno aliyotamka Allah yana ukweli kwamba Wayahudi wale walisema uongo kwamba Muhammad hakulogwa? Ni vizuri kuyachunguza yote haya ili ukweli ujulikane. Tunapojua ukweli, hasa ukweli wa mambo, tutaiondoa dhana ile ya kwamba Wayahudi walisema uongo kwamba Muhammad amelogwa. Tena tutamtambua yule ambaye amewapoteza Waislamu kwa kuwaaminisha na kuwatamanisha mambo ambayo hayapo na yale yaliyopo hawatayapata. Nataka kila Muislamu ajue kwamba kadri historia ya jambo hili linavyosimuliwa, ukweli kuwa athari ya uchawi juu ya Muhammad nabii wa Allah ni hakika imethibitika. Naandika haya Shehe Abdallah Saleh Fasli katika tafsiri ya Qur'ani toleo la mwaka 1994 ukurasa wa 977. Naye anasema na kwamba kwa ustadi wa ubishi inawezekana kuthibitisha kuwa kutokea kwa jambo hili sio kweli. Basi hamna tukio la historia liwezalo kuthibitishwa kwa kweli. Watu mashuhuri katika Uislamu ambao ni wanavyuoni wa kuaminika wamethibitisha wazi kuwa nabii wa Muhammad mjumbe wa Allah alilogwa, na tena uchawi huo ulimuathiri sana. Sheikh Abdallah Saleh anawataja watu hao kwa majina katika msululu mrefu, nami nitanukuu wachache ili tuthibitishe lile ambalo limeandikwa. Watu hawa ni Bukal, Muslim, Ibn Said, Ibn Abdi Shaiba na wengine wengi. Inadaiwa hawa kwa umoja wao wanathibitisha kwamba Nabii Muhammad ndani ya unabii wake alilogwa kwa uchawi na Myahudi aitwaye Labid Asama na kuathiri au kuathirika na uchawi huo. Lakini si hao tu niliwanukuu hapo, bado wengine wanathibitisha kutoka kwa Bibi Aisha, mwanamke kipenzi cha Muhammad, kwamba ni kweli Nabii Muhammad mjumbe wa Allah alilogwa na akaathirika na uchawi huo. Wanavyuoni hawa ni kama wafuatao: kuna Zaid ibn Algam na Aban Abbas.
Hawa wote wakaondoa wasiwasi miongoni mwa Waislamu kwamba nabii wao hakulogwa, bali wakawathibitishia Waislamu wote kwamba Nabii Muhammad alilogwa na akaathirika na uchawi huo. Sijui wale wahadhiri wanaodai Yeremia 8 mstari wa 8 ina maana ya kwamba Biblia ni kitabu cha mwanadamu watatusaidiaje ikiwa Muhammad amelogwa na tena akaathirika na uchawi huo? Je, tutathibitishaje kama kweli aya ambazo zinasomwa na Waislamu wakidai kuwa ndiyo mwongozo wa Mungu ni maneno sahihi? Je, ni aya gani ambazo Muhammad alizipokea wakati akiwa mzima na aya gani ambazo alizipokea wakati amelogwa? Huu ndio utata unaosumbua sana katika Uislamu. Tuna mashaka makubwa juu ya usalama wa roho za maelfu ya watu, wanawake na wanaume wakiwa katika imani ya Kiislamu. Nasema hivyo kwa sababu katika Qur'an zipo aya ambazo zinaonyesha kabisa alizitaja wakati akiwa tayari ameathirika na uchawi na huenda alishindwa kujitambua. Huwezi kuamini kama kweli Mungu mwenye uwezo akashindwa kubainisha mambo sahihi ya motoni na akhira. Kwa mfano, katika sura ya 3 aya ya 7 Surat Imran tunasoma maneno haya: yeye ndiye aliyemteremshia kitabu hiki Qur'an, ndani yake zimo aya muhkam ambazo ndizo msingi wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabit zinazobabaisha, kama vile habari ya ahira za peponi na motoni na mengineyo. Unaposoma aya hii utaanza kuona utata katika dini hii ya Kiislamu na kitabu hichi cha Qur'an. Mambo yanayoelezwa ndani ya Qur'an kuhusu moto, pepo na kadhalika ni ya kubabaisha tu, hayana uhakika. Je, aya hii Muhammad alipewa wakati gani? Alipoathirika na uchawi au alipokuwa bado hajaathirika? Je, ni ugonjwa gani aliugundua baada ya kulogwa? Inaonekana habari ya kulogwa kwa Nabii Muhammad ninayosema kama utata wa kwanza unaweza kuwaumiza sana baadhi ya Waislamu. Sijui niseme hawa ambao wataumizwa ni wale wasiosoma Qur'an au hata hawa waliosoma Qur'an nao wameumizwa. Ni vyema kila Muislamu angeyakumbuka maneno ya mkombozi wa ulimwengu Yesu Kristo aliyoyasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 1 mpaka wa 5. Katika mlango huo Bwana Yesu anasema, msihukumu msije mkahukumiwa nanyi, kwa kuwa hukumu ile hukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimwa. Mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi. Haya ni maneno ya Mungu aliye hai akiwaonya wanadamu ambao wanajiona wao wako sawa na bora kuliko wengine. Na maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo yanawahusu sana Waislamu wanaojikinai, wale wanaouona Uislamu kuwa ni dini ya kweli wakati sio kweli kabisa. Waislamu wengi wameshindwa kujiangalia wenyewe, hawajajitambua kwamba katika macho yao kuna boriti ambayo inawafanya wao wenyewe wasijitambue wala kuona mashaka na utata uliomo ndani ya imani yao ya Kiislamu. Je, kama wao wenyewe wana boriti, watakionaje kibanzi kilicho upande wa pili? Basi ingefaa kwamba wachunguze utata na mashaka uliomo ndani ya imani yao. Wakishayaondoa hayo, ndipo waanze kuangalia Wakristo kama kweli yapo mashaka ya kweli. Katika hali hiyo ya kuondoa boriti katika macho yao, itaweza kujua athari ya kurogwa kwa Nabii Muhammad nabii wa Allah katika imani ya Kiislamu. Maana watu wengi hupenda sana kuwabeza Wakristo na kuwakebehi juu ya imani yao ya kweli. Lakini unapojaribu au mtu yoyote unapojaribu kuwaambia ukweli juu ya imani nzima ya Uislamu, huja juu sana. Kwa mfano, wakati uliopita niliwaeleza watu wote yale ambayo wahadhiri wa Kiislamu wanayofundisha, huyafundisha kuwa Biblia ambayo ndani yake kuna Torati, Zaburi na Injili kama mwongozo wa Wayahudi na Wakristo, maneno yaliyomo ndani yake si maneno ya Mungu, bali ni maneno ya wanadamu, na kwa kuwa kulifahamu neno la Mungu wakatumia, na kwa kukosa kulifahamu neno la Mungu wakatumia Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Katika hali hiyo nikawaza mambo mawili kwao. Moja, nilijua kwamba huenda walimu hawa wa Kiislamu hawajui, wanahitaji kujulishwa. Mbili, ama kama wanajua ukweli wa Yeremia 8 sura 8 ila hawataki kuwaambia watu ukweli. Ninahitaji kuwakumbusha hatari iliyopo mbele yao. Lakini vile vile wahadhiri hawa ambao wamesema au wamesimama kufanya kazi ya Ibilisi, yaani uongo, niwajulishe ile imani walionayo na huyo nabii ambaye wanamwamini, jinsi atakavyokuwa au itakavyokuwa ngumu kuingia mbinguni au peponi, waking'ang'ania kubaki katika imani waliokuwa nayo, yaani Uislamu. Wao walimu na Waislamu wenzao pia na wale Wakristo ambao wanawasikiliza na kuamini watambue kuwa nabii wanayemwamini si nabii wa kweli wa Mungu, kwa sababu amelogwa na wanadamu wenzake kwa amri ya mwanadamu mwenzake akaathirika na uchawi huo. Kwa maana hiyo, maneno yaliyomo ndani ya kitabu, yaani Qur'an, yana utata. Nimeshangaa sana katika hili, katika kusema kwangu kwamba Muhammad amelogwa, Waislamu wengi wamenipinga, tena wamenipigia simu za hasira, wengine kunitukana na wengine kusema maneno ya kutisha sana. Ninawashangaa sana Waislamu kwa roho ile iliyomo ndani yao. Sasa kosa lilipi? Je, kosa langu liko wapi hata nikatukanwa? Je, kwani sio kweli kwamba maneno nayoongea ni sawa? Yaani Muhammad alilogwa? Je, kama hakulogwa, Qurani inasema uongo? Na kama kweli amelogwa, busara iko wapi katika jambo hili? Kuhakikisha kwamba maneno ni sawa au kukahidi? Sheikh Abdallah Saleh Fasli katika fafanuzi yake ya sura ya pili au sura mbili za Al-Falaq ananukuu maneno ya mwanazuoni mmoja aitwaye Bin Masud kwamba kuhusu sura hizi mbili wafasiri wengi wa Qurani na mabingwa wa hadithi wameona kuwa rai ya Bin Masud kuzikataa sura hizi za Qurani sio sahihi. Inadaiwa kuwa Bin Masud alizikataa sura hizo mbili kwamba sio sahihi, yaani hazikutoka kwa Allah, ingawa Nabii Muhammad amedai zimetoka kwa Allah. Abdallah Saleh Fasli anasema ingawa Bin Masud amezikataa, lakini hamna miongoni mwa wanavyuoni aliyethubutu kusema kuwa kwa kuzikataa sura mbili hizo za Qurani yeye Bin Masud amekuwa kafiri. Sheikh Fasli anasema swala la pili lililojitokeza kwa mwanavyuoni wa Kiislamu lililohusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mujibu hadithi ya uchawi uliofanywa dhidi ya nabii wa Allah, yani Muhammad, naye amepata ugonjwa. Inadaiwa ili kuondoa uchawi huo au athari hiyo, Jibri alikuja na kumpa maelekezo ya jambo hili kwa kusoma sura hizi mbili za Al-Falaq na Anas 113 na 114. Hii ni dhahiri kabisa kwamba Muhammad alilogwa na wachawi. Baadhi ya wanavyuoni wa Kiislamu kwa matakwa yao wenyewe wakaona shaka kukubali jambo hili waziwazi, hivyo wakalifanya upinzani. Wanavyuoni wanadai kwamba ikiwa tutazikubali hadithi hizi basi mfumo mzima wa Qur'ani na imani ya Kiislamu utakuwa ni wa kutiliwa mashaka. Kwa sababu kama Mtume Muhammad aliweza kuathiriwa na uchawi, na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake, basi hatuwezi kudai kwamba mfumo mzima wa Qur'ani na Uislamu hauna maana. Sheikh Abdallah Saleh Fasli anaendelea kusema kuwa wanavyuoni hao waliendelea kukaidi au kupinga au kukana kwamba maadui au wachawi waliweza kumfanya mtume aseme na kutenda mambo ya nguvu ya uchawi. Je, katika mafundisho ni mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari za uchawi? Lakini si hilo tu lililowafanya wanavyuoni hao kuleta upinzani, bali pia wanasema iwapo tutakubali hoja kuwa Muhammad nabii wa Allah amelogwa na tukasema kwamba ni kweli kabisa, basi haitawezekana hata kule kukaidi maneno ya wapinzani wa Uislamu kwamba Muhammad alishawishiwa kudai utume wa mauzauza ya kinyozi kuwa malaika alimjia. Haya ndiyo mawazo ya wanavyuoni wa Kiislamu wakipingana na Allah Mungu wao. Wanavyuoni hawa wanataka waondoe ukweli kwamba Muhammad amelogwa na wapachike fundisho lao kuwa Muhammad hakulogwa. Maana tayari walijua jambo lililo mbele yao ya kwamba kwa kuchunguza sana utaona utata uliopo katika imani ya Kiislamu. Haiwezekani kuamini kuwa kulogwa kwa Muhammad hakuna athari katika aya ya Qur'ani na Uislamu kwa ujumla. Kipindi kijacho tutaangalia athari ya uchawi iliyompata Nabii Muhammad.